Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Medard Matogolo Kalemani. Mheshimiwa Profesa Adelardus Kilangi, mtoa hoja, ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nianze kwa kuunga mkono hoja zote mbili iliyotolewa na kamati, lakini pia ile iliyotolewa na serikali, kwa sababu zote mbili ukisoma unaona zote zinakwenda katika uelekeo mmoja. Lakini kwa kipekee kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba sheria hii iliyoletwa mbele yako, mbele ya bunge hili, ni mwendelezo au ni hatua katika utekelezaji wa makubaliano yaliyosainiwa kimkataba baina ya nchi zetu mbili na wahisani wengine na washirika wengine tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2017 na kufuatiwa na mkataba mwingine au sehemu ya addendum hizo iliyosainiwa tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2021 kule nchini Uganda, na baadaye mkataba uliosainiwa Dar es Salaam na Mheshimiwa wa Rais Yoweri Kaguta Museveni na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pale Ikulu Dar es Salaam mapema wiki tatu zilizopita. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasimama kama nilivyoanza kusema kuunga mkono hoja. Lakini kuunga mkono hoja inaweza ikawa ni neno la Kiswahili kizuri, lakini kwa lugha ya kisomi au lugha ya kibunge nadhani ni vyema nikatumia nafasi hii kueleza ni kwa nini naunga mkono hoja hii. Yako mambo ya msingi yalionisukuma kusimama mbele ya bunge wako, sio tu kuunga mkono, lakini pia kuwashawishi wabunge wenzangu tukubali kwa pamoja yetu kuunga mkono hoja zilizowekwa mbele yetu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma vizuri sheria iliyoletwa, kwanza ni sheria ambayo inakwenda kutafsiri makubaliano hayo. Kwa hiyo kama tutafanya utaratibu wowote ule, wabunge wenzangu, naomba niwakumbushe kwamba vipengele vya kisheria vilivyowekwa ni vipengele vinavyokwenda kutafsiri makubaliano hayo, na hakuna kitu kipya ambacho sisi kama wabunge tunaweza tukasema kwamba hiki labda kuna mtu amekichomeka au amekitoa katika maeneo yake bila kuangalia masharti ya kimkataba. Hili la kwanza. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli kwamba sheria hii inakwenda kuangalia jinsi gani mkataba huu unakwenda kuwa implemented au kuhakikishiwa utekelezaji wake bila ya kuwa na kigugumizi chochote. Kwa mfano, katika sheria zetu za halmashauri ambazo zimeelezwa katika mchango uliotolewa na kamati, lakini pia na hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Attorney General, kwamba sheria zetu za sasa ukiziangalia kama zilivyo na ukaamua kuzisimamia, manake utakwenda kupata shida mbele katika utekelezaji. Mapendekezo yaliyoletwa yanaondoa kigugumizi hicho na kutoa nafasi kwa baraza la mawaziri, ikiwa linasimama kwa niaba ya serikali yake, ikiwa linasimama kwa niaba yetu sisi, kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na Mheshimiwa Naibu Spika na wabunge zangu, nataka niwakumbushe kwamba hii sio jambo linalofanyika kwa mara ya kwanza. Kama mnakumbuka vizuri, tulikuwa na mkataba ya madini. Kama mnakumbuka vizuri au kama mnavyofahamu, nchi yetu ina maeneo mbalimbali yanayotoa madini. Wenzetu wa Geita kule wanayo sehemu wanazochimba madini. Wenzetu wa Kahama kwa maana ya Shinyanga wanayo sehemu wanachimba madini. Wenzetu wa Mara kwa maana North Mara wanayo sehemu wanachimba madini. Kama serikali hii isingefanya kama ambavyo inataka kufanya katika mkataba huu, ikaziachia halmashauri husika au mikoa husika itunge sheria ili kuangalia jinsi gani mirahaba sijui inapatikana katika maeneo yao, Mheshimiwa Naibu Spika, huenda mikataba ile isingefanyika kama ambavyo sasa imefanyika. Lakini serikali zetu zilizopita zimefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba sheria zinasimamiwa na mirahaba ya wananchi inapatikana. Na hili ndilo ambalo linakwenda kufanyika katika upande huu wa kusimamia halmashauri zetu ili mambo yakae vizuri na halmashauri ziendelee kupata kipato kinachotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili ni upande wa usimamizi wa rasilimali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika upande wa usimamizi wa rasilimali imeelezwa katika sheria ilivyo. Kilichofanyika katika mapendekezo ya sheria hizi zinazotajwa ni kuhakikisha kwamba sasa katika maeneo ambayo Bomba hili linapita, serikali inakwenda kuangalia kwa niaba yetu jinsi gani rasilimali zetu zinaenda kusimamiwa. Lakini ukisoma kipengele cha sheria, si kwamba kinakwenda kubadilisha hayo ambayo yamesemwa, isipokuwa kinatoa nafasi kwetu kuendelea kuona kwamba serikali yetu ina jinsi gani inaweza kusimamia mambo hayo. Mimi niwaombe wabunge wenzangu, niwaombeni wananchi wenzangu wa Tanzania, tuiamini serikali yetu chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwamba itakwenda kutufanyia haki na baraza letu la mawaziri litakwenda kusimamia yale ambayo yamekusudiwa kimkataba. Lakini pamoja na hilo pia liko jambo ambalo lilijadiliwa sana kwenye kamati, na hili jambo na kwa mmoja mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya wabunge wamekuwa wametuuliza nijua jinsi gani sheria hii au mkataba huu unakwenda kusimamia mali za serikali yetu bila ya kuathiri mambo ya kimkataba. Nataka nikutoeni wasiwasi waheshimiwa wabunge wenzangu kwamba katika sheria ya mashauri ya serikali inazungumza wazi kwamba yako mambo ambayo huwezi kuyafanya bila sheria kuwa imekuruhusu kufanya, na mojawapo ni ukamataji wa mali za serikali. Lakini katika mkataba huu kinachozungumzwa sio mali zinazomilikiwa na serikali ya Tanzania, ila isipokuwa ni zile mali ambazo zitaingizwa katika kile chombo au lile shirika linaloanzishwa ambalo kwa mujibu wa mkataba huu ni lile shirika la EACOP ambalo linakwenda kusimamia mradi mzima wa mafuta. Kwa nataka nikuhakikishieni Watanzania wenzangu, wabunge wenzangu, kwamba tuwe tukiwa na hali nzuri ya kupitisha mkataba huu au ya kupitisha sheria hii, ili sasa serikali yetu au serikali wanachama katika jambo hili la mafuta ya bomba linalotoka Hoima linakwenda mpaka Chongoleani kule Tanga linakwenda kusimamia vizuri. Mwisho na mwisho kwa umuhimu wake, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana wabunge wenzangu na wajumbe wenzangu waamini kwamba sheria hizi kama zilivyowekwa zinakwenda kuhakikishia Watanzania mustakabali mzuri kama ambavyo wenzangu waliotangulia wamesema, hasa katika eneo la ajira na ustawi mzuri wa maisha na maendeleo ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.